Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza ujenzi wa barabara ya Handeni Kibirashi Kibaya Chemba kwa Mtoro hadi Singida urefu wa kilomita 424.24 kwa awamu. Ujenzi wa sehemu ya Handeni Mafleta kilomita 20 umefikia asilimia 11.61 na sehemu ya Mafleta Kileguru kilomita 30 mkataba umepelekwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa mapitio, yani vetting. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu iliyobaki ya
Mheshimiwa Naibu Waziri, Waheshimiwa wabunge, nadhani hiyo inaashiria tutoke humu ndani kwa haraka. Kila mtu atafute mlango ulipo karibu naye atoke. Sote twende ile sehemu ya kukusanyikia watu kule.
Fozi alarm.
Naahirisha shughuli za bunge mpaka jambo hili litakaporekebishwa
Yes, Mheshimiwa Spika ameahirisha shughuli za bunge kutokana na dharura iliyotokea hapa kwenye ukumbi wa bunge na kusema kwamba wabunge waweze kutoka nje, waweze kukutana huko nje hadi dharura hiyo itakapotatuliwa. Na sisi kutoka hapa Bunge TV tunasimama kwa muda hadi tutakaporejea.
humu ndani. Nitatoa maelezo kidogo ya hiki kilichotokea. Wakati tukienda kwenye hayo mapumziko mafupi, lilikuwa likijibiwa swali la Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, nafikiri. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali jiongea hapo mbele ili tuweze kuendelea na swali la Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa. Mheshimiwa, sasa ili taarifa zetu zikae sawa, ulikuwa umeulizwa maswali ya msingi ama ndio ulikuwa unasoma?
nilikuwa nimesoma tu swali la
Ulikuwa umeshasoma, alikuwa ameshauliza ya nyongeza?
bado.
Aya, sasa tusaidie lijibiwe upya hili swali. Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni Mjini.
Naomba swali namba 744 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza ujenzi wa barabara ya Handeni Kibirashi Kibaya Chemba kwa Mtoro hadi Singida yenye urefu wa kilomita 424.24 kwa awamu. Ujenzi wa sehemu ya Handeni Mafleta kilomita 20 umefikia asilimia 11.61 na sehemu ya Mafleta Kileguru kilomita 30 mkataba umepelekwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa mapitio, yani vetting. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu iliyobaki ya Kibirashi kwa Mtoro Singida urefu wa kilomita 384.33 utekelezaji wake upo kwenye miradi itakayojengwa kwa utaratibu wa